Huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake iliyopo Goba Center, Dar es Salaam, chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshuan, wanakukaribisha katika ibada mbalimbali. Siku ya Ijumaa ni saa 10 kamili jioni na Jumapili ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea. Ili kufika katika huduma ya RGCM popote pale unapotokea katika jiji la Dar es Salaam, panda daladala zinazoelekea Goba na ushuke kituo cha Goba Center. Unaweza kufuatilia ibada zetu kupitia YouTube akaunti ya RGC Ministry. Kwa mawasiliano tumia namba 0764711544. Karibu katika huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake, ambapo wengi hufunguliwa na kuponywa.
Receive your sight.
Pokea kuona.
Macho ya rohoni yanafunguliwa.
The spiritual eye.
It is a time. Anga limefunguka kwa ajili ya wewe kupaa. Huu ndio wakati wenyewe. Go! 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 New dimension. Let it go arise. Rebraka paradia. If you can speak in tongues, speak in tongues. Nguvu bado ipo, nguvu bado ipo. Inapita hadi kule mwisho, hadi kule mwisho. Unajazwa. Can you raise up your voice and receive the power of the Holy Ghost? Rabakatanda rabakai, rabakashonda raba. Oh yes. Leo nataka tuzungumze kwa habari ya
Today I want us to speak about
kutembea katika agano la umiliki kupitia damu ya Yesu.
to walk in the covenant of possession through the blood of Jesus.
Kama umenifuatilia katika siku zote ambazo tumekuwa tunazungumza,
If you have been following us on all the days that have been speaking,
tumekuwa tunazungumza kwa habari ya kushinda kupitia damu ya Yesu.
we've been speaking about overcoming through the blood of Jesus.
Na tuliona vipengele vitatu ambavyo tunaviangalia kwa siku hizi zote za mfungo.
And we saw three levels that we see in all our days of fast.
Cha kwanza tuliona namna ambavyo damu ya Yesu ina uhalali wa kushughulika na makosa, uovu, dhambi na uasi.
The first thing we saw, how the blood of Jesus deals with sin, transgression, iniquity, and rebellion.
Na tukaona ya kwamba tunapohusisha damu ya Yesu, hatia zinawekwa mbali na mwanadamu.
We saw that when we deal with the blood of Jesus, it deletes all the guilty in a man.
Namna ambavyo damu ya Yesu inashughulika na hatia.
How the blood of Jesus deals with guilty.
Watu wanaweza wakakwambia uko huru.
People can tell you that you're free.
Saa zingine unaweza ukamdanganya hata mume wako au mke wako,
Other times you can lie to your husband or wife,
lakini nafsi yako ndani inakwambia a a a a a a.
but your conscience tells you no.
Uhuru wa kweli si unaoambiwa na watu.
The true freedom is not the one that you're told by people.
Unaweza ukaenda hadi mahakamani ukashinda kesi, lakini nafsi yako inakuonyesha wewe ndio mwizi.
Court and be able to, you can win the case. But your conscience tells you that you're the thief.
Kwa hiyo damu ya Yesu ina uwezo wa kushughulika na hatia.
So the blood of Jesus has the power to deal with guilty.
Mwanamke mmoja alikuwa ni kahaba, anaishi maisha ya ukahaba, hapendi yale maisha.
One woman was a harlot. She lives the life of harlot. She doesn't like that life.
Jamii yako imemkataa, ndugu amemkataa, kila akipita sema muone kahaba,
Their society has rejected her. The brethren have rejected her. Everywhere she passes, they say, see that harlot, that harlot.
kahaba. Achana nao wanafanya ukahaba kwa siri. Kuna watu walikuwa wamefanya ukahaba mpaka wakawa wanajulikana.
There are people that did their harlots, but until they were known.
They don't have reputation again.
Hawana tena ile hadhi.
Their greatest reputation, their prostitutes.
Hadhi yao kubwa wao ni kahaba.
Huyu mama akasikia Yesu yuko mahali.
This woman, she heard Jesus was somewhere.
Watu walikuwa wanamuona anaishi tu maisha anayoishi,
People saw her living the life that she's living.
lakini moyo wake unamuuma, moyo wake haukubaliani na hicho.
But her heart was in pain. Her heart does not agree with it.
Akakimbia magotini pa Yesu, akalia machozi.
She ran to the knees of Jesus. She cried and wept.
Halafu Yesu akamwangalia akamwambia, mwanamke, najua unachokitafuta ni uhuru wa ndani, ni nafsi yako ama dhamiri yako kuambia kwamba uko huru.
And Jesus said, woman, I know what you're seeking. It is the inner. It is your soul or conscience telling you that you're free.
Yesu akamwangalia Petro akamwambia, ni desturi nikija unaninawisha mikono na miguu,
Jesus looked at Peter and told him, it is a tradition that you come and wash my hands and feet.
lakini leo nimekuja hapa haujaninawisha mikono.
But today I've come here. You have not washed my hands.
Lakini huyu mama amekuja amelia magotini pangu kwa machozi, na amefuta na miguu yangu kwa machozi kwa nywele zake.
But this woman has come. She cried on my feet with tears and wiped my feet with tears, with her hair.
Akamwangalia akamwambia, mwanamke, umesamehewa dhambi zako.
And And told that woman, you have been forgiven your sins.
Mama akasimama akasema, nilichokuwa nakitafuta ndio hicho, nitangaziwe uhuru wa ndani.
That woman stood up and said, what I was looking for is this. For our freedom to be declared to me.
Alipopokea uhuru wa ndani akaondoka kwa furaha.
When she received her inner freedom, she left with joy.
Ni Yesu peke yake kupitia damu yake anaweza kukutoa kwenye hiyo hatia iliyo moyoni mwako.
It is only Jesus alone, through his blood, can take you out from that guilty that is in your heart.
Damu ya Yesu ina uwezo wa kukuondolea hatia iliyofichwa ndani ya moyo, labda kwa sababu ya dhambi, makosa, uasi.
The blood of Jesus has power to take out that guilty that is hidden in the heart. Maybe because of sin, transgression, rebellion.
Damu ya Yesu inaweza kushughulika.
The blood of Jesus can deal with that.
Tukaangalia kipindi cha pili
We also saw the second session,
kwamba damu ya Yesu ina nguvu na uhalali upi katika umiliki.
how the blood of Jesus has what legality and power in possession.
Na leo ndio tunahitimisha, maana wiki nzima tulikuwa tunaongelea umiliki.
And today that is what we conclude with, because we've been speaking about the entire week.
Nikasema jambo la kwanza damu ya Yesu ilifanya,
I said the first thing that the blood of Jesus did,
ilikugeuza kwanza kuwa miliki ya Mungu ili uweze kumiliki vitu vya Mungu.
it changed you to be the possession of God in order for you to be able to possess the things of God.
Katika ulimwengu wa roho huwezi kumiliki mpaka umemilikiwa.
In the spiritual realm, you cannot possess until you're possessed.
Shetani akamwambia Yesu, ukinisujudia, ukikubali kuwa chini ya mamlaka yangu, ukikubali kuwa mtumishi wangu, ukikubali mimi ni kumiliki hivi vitu vyote vya ulimwengu, nitakupa.
Satan told Jesus, if you submit to me, if you accept to be under my authority, if you accept to be my servant, if you accept for me to all these things of the world, I will give it to you.
Kuna watu hawaombi kama wewe, wamekubali tu wamilikiwa na shetani.
There are people that don't pray like you. They have just accepted to be owned by Satan.
Wana majini na wanajua wana majini.
They have genes and they know that they have genes.
Ni kama roho zinazotembea.
It's like a walking spirit.
Wamekubali kuziuza roho zao kwa mashetani
They've accepted to sell their souls to Satan
ili ya kwamba wawe na hizi mali za dunia.
so that they can have all the wealth of the world.
Hutamiliki mpaka umemilikiwa.
You cannot possess until you're possessed.
Sasa damu ya Yesu ilifanya nini?
Now, what did the blood of Jesus do?
Tulisema ili ikufanye kuwa miliki ya Mungu,
They will say that in order for it to make you become a possession of God,
ili kufanya kwanza kuwa mrithi wa Mungu.
it first made you a heir of God.
Yeyote aliye mrithi ana haki ya kumiliki.
Whoever that is an heir has the right to possess.
Tukasema pia kabla ya kumiliki vitu vya kimwili,
We also said, before you possess physical things, the blood of Jesus Christ, it gave you legality to possess spiritual things.
damu ya Yesu Kristo imekupa uhalali wa kumiliki vitu vya kiroho. Vitu vya kiroho ndio gharama
Spiritual things are the ones that are costly more than the things of the flesh.
kuliko hivi vitu vya mwili wa damu na nyama. Na ndio maana Mungu anaweza kutumia tu kamwombea mtu mmoja akapona kansa na maisha yako yakabadilikia hapo hapo.
And that's why God can use you to heal someone of cancer and your life would change.
Mtu aliyeokoka hata kama ana 100 asijidharau.
A person that is born again, even if there isn't have a cent, should not despise himself.
Alichonacho ni kikubwa kuliko dola, kuliko euro, kuliko kitu chochote unachokijua.
Whatever they have is more than dollar, more than euro, more than anything that you know.
Na ukishajua namna hii, haya mambo ya dunia hii hayaanze kukutisha.
And if you know that, the things of this world should not scare you.
Hutayatafuta hayo, utazitafuta karama za kiroho.
You will not seek them. You will seek spiritual gifts.
Damu ya Yesu Kristo imekupa uhalali wa kumiliki vitu vya kiroho ambavyo ni vya gharama.
The blood of Jesus Christ has given you legality to possess spiritual things that are costly.
Huyu aliyeambiwa ana kansa anakutana na mtu ambaye ana neema ya Mungu,
This person that was called they have cancer meets a person that has the grace of God.
akiponywa hawezi kubaki kawaida.
When they're healed, cannot remain normal.
Mwambie jirani yako, kama una hela mfukoni, una Yesu moyoni, una kitu kikubwa sana.
Tell your neighbor, if you don't have money in your pocket, but you have Jesus in your heart, you have something big.
Lakini mwambie hivi, hakikisha Yesu uliye naye sio magumashi,
But tell him that make sure that you don't have a fake Jesus.
kwa sababu hata Yesu akikaa ndani yako hata kuruhusu ukose hela.
Because if Jesus stays in you, he will not allow you to lack money.
Sasa leo, kwa sababu tunahitimisha eneo la umiliki hili
Now today, because we are concluding an area of possessions,
na kesho tunaanza vita,
and tomorrow we are going to start a warfare.
umewaacha maadui zako wafurahi.
You have left your enemies to be joyful.
Yaani kesho, kuanzia kesho, ni namna ya kufanya vita vya kiroho kwa damu ya Yesu.
That tomorrow, from tomorrow, is how to do spiritual warfare by the blood of Jesus.
Kama umewahi kuwa na vita ambayo imekataa kukuachia,
If you ever had a warfare that has not agreed to leave you,
join this week, join this week.
ungana na sisi wiki hii.
Leo nataka tufanye umiliki
Today I want us to do possessions as the Lord has instructed us.
kama ambavyo Bwana ametuelekeza.
Na nataka tuzungumze kwa habari ya kutembea katika agano la umiliki.
And he wants me to speak about how to walk in the covenant of possession.
Ili utembee katika agano la umiliki,
In order for you to walk in the covenant of possession, you must know two things.
lazima ujue vitu viwili na lazima ufungamanishwe kwenye vitu viwili.
And you must be connected to two things.
Namba moja, lazima ufungamanishwe na Ibrahimu kwa njia ya imani.
The first thing, you must be connected with Abraham through faith.
Mungu alipomtokea Ibrahimu,
When God appeared to Abraham,
alimwambia kupitia wewe jamaa zote za dunia
he told him, through you, all the brethren in the world shall be blessed.
watabarikiwa kupitia wewe.
Through you.
Maana yake kuna siri ya umiliki
That means there's a mystery about possession
iliyofichwa kwa baba wa imani anaitwa Ibrahimu,
that is hidden into our father of faith that is called Abraham.
na ndio maana anaitwa baba, baba wa imani.
And that's why he's called the father, the father of faith.
Kama ni baba, kuna vitu Mungu amefungamanishwa naye ambavyo vinafungamanishwa na sisi pia.
That is a father. There are things that is connected to God which are connected to us as well.
Abraham, Mungu alimpa ahadi, na si tu ahadi, alimpa agano.
Ibrahim, God gave him a promise. And not only a promise, he gave him a covenant.
Sasa unisikilize, mambo matatu Ibrahimu aliyaishi
Now listen to me. Three things that Abraham lived by
ambayo lazima ujifunze ili umiliki.
that you must learn in order for you to possess.
Cha kwanza, utoaji wa kipekee.
The first thing, a unique giving.
Yaani moja ya kitu kitakachokupa siri
That one of the things that is going to give you a secret for you to possess,
ya umiliki na ili uweze kuelewa kupitia Ibrahimu,
and in order for you to understand through Abraham, is that this man was not just a giver.
huyu jamaa hakuwa tu mtoaji, he was a unique giver.
Alikuwa mtoaji wa kipekee.
Hebu nikuulize swali, umemsubiri mtoto miaka 100,
Let me ask you a question. You have waited for a child for 100 years, and now you have got him, and God is telling you, go and give him as a sacrifice.
sasa umempata, halafu Mungu anakuambia kamtoe sadaka. Ni rahisi namna hiyo?
Is it possible?
Utanyanyuka sasa, amina, wewe ni Bwana.
And say amen. You are the Lord.
Abraham, Mungu anamwambia mchukue mwanao,
Abraham, God said, take your son, your only son,
mwanao wa pekee, mwanao mpendaye, ukamtoe awe sadaka.
the son that you love, and give him as a sacrifice.
Hakujiuliza A wala B, amemsubiri miaka 100.
He didn't ask A or B. He waited for 100 years.
Kama hauna tabia ya utoaji wa kipekee,
If you don't have the habit of unique giving,
usije ukafikiri utakao ubarikiwe. Uwe na miliki sio kitu kirahisi kama unavyofikiri.
do not think that you'll ever be able to possess.
A uniqueness giving.
Utoaji wa kipekee.
Kuna saa hata sisi Mungu anatuambia
There are times even God tells us, do a certain thing.
fanya kitu fulani, unafanya kama aliyechanganyikiwa, haujiulizi A wala B.
You do it as a madman. You don't ask about A or B.
Na bahati nzuri siku chache niliwapa ushuhuda wa namna ambavyo kabla ya baraka linatamka neno, kabla ya kumiliki linafuatilia nini, linakuja kwanza tamko la umiliki.
And luckily I told you, before being blessed, there is a declaration of blessings of possession.
Watu wanafikiri watamiliki kwa sababu wanafanya kazi.
People think they're going to possess because they work.
Wako watu wanafanya kazi asubuhi, mchana, jioni na hawaoni matokeo.
There are people that work day and night, but they don't see any results.
Wengine wanalipwa mamilioni ya pesa lakini hawajafanya chochote.
Others are paid millions of money, but they have not done anything.
Anasema sijui nini kimenifunga, nina hela nyingi, nina mishahara mikubwa, lakini sioni inapoishia.
He says, I don't know what has caged me. I have money. I have great salary, but I don't know where I'm ending up.
Ili ujifungamanishe na Abrahamu na lile agano linalotenda kazi kwa Ibrahimu lifanye kazi kwako,
In order for you to be connected with Abraham, and for the covenant that is working to Abraham to work on you, you must learn
lazima ujifunze kitu kinachoitwa utoaji wa kipekee.
something that is called unique giving.
Mara nyingine ni kwenye vitu ambavyo hujategemea,
Other times, it is in the things that you have not expected.
haujasikia, we mwenyewe hujisikii, lakini Mungu anapokuambia unakubali,
You have not heard. You don't even hear yourself. But when God tells you, you accept and you obey God.
unamtii Mungu. Hili ni eneo la kwanza. Eneo la pili, si tu kwenye utoaji wa kipekee,
The second area, not only in unique giving,
ni utoaji wa sehemu ya 10.
it is giving tithe.
Abraham kabla hata ya Torati alipokutana na kuhani mkuu
Before the Torah, when he met with the great priest, he said,
akasema, siwezi kuonana na kuhani mkuu mikono mitupu.
I cannot meet with the chief priest with empty hands.
Sasa hiyo ametoka kwenye vita, akakusanya nyara zake zote.
At that time, he came out from the battle and he gathered everything and said, Abraham,
Biblia inasema Abraham akampa Melkizedek sehemu ya 10 ya mapato yake.
he gave Melchizedek his tithe.
Wako watu ambao wameokoka ndani ya kanisa
There are people that are born again in the church.
wanalichukulia sehemu ya 10 kama sheria.
They take tithe as law.
No, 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 no.
No.
Ilikuwepo hata kabla ya sheria.
It was even before the law.
Sehemu ya 10 Ni alama ya kiagano.
A tithe It is a sign of the covenant.
Sehemu ya kumi ni alama ya kujidhabihu kiupendo.
A tithe is a sign to sacrifice yourself like as love.
So sio habari ya kudebate.
It is not a part of debate.
Wengine wanasema tupeleke kwa maskini au kwa matajiri, tupeleke wapi?
Some people say that let us take to the poor people.
Malaki anaweka wazi, anasema leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula cha kutosha, mkanijaribu kwa njia hiyo, muone kama sitawafungulia milango.
Malachi put it, bring all complete tithe, so there should be enough food. Try me in that way and see if I'll not open the doors.
Nimeandika kitabu Maarifa juu ya utoaji wa sadaka na madhara ya sadaka katika ulimwengu wa roho.
I have written a book, Knowledge About Giving and the Impact of Offerings in the Spiritual Realm.
Kwenye hichi kitabu nimekuonyesha hivi, kila sadaka ina baraka yake.
In this book, I have shown you this. Every offering has its own blessing.
Kila sadaka ina baraka yake.
Each offering has its own blessing.
Sadaka ya yatima na wajane imeandikwa, ina baraka yake, na nimefafanua vizuri.
There's an offering for, it is written. It has its own blessing. And I elaborated.
Amhurumiaye maskini anamkopesha nani?
Whoever has compassionate to the poor is lending to the Lord.
Bwana, naye Bwana atamlipa,
And the Lord shall pay him
atamsaidia wakati wa shida.
and shall help him in the time of need.
So kuna sadaka za maskini, wajane, lakini kuna sadaka ya fungu la kumi, na yenyewe ina kanuni.
So their offerings, blessings of the widows, but their offering of tithe, and also it has a principle.
Na kanuni yake ni nini?
And what is the principle?
Inawekwa ghalani kwenye nyumba ya Mungu.
It is kept in the barns, in the house of the Lord.
Na sio hivyo tu, sio kutoa, inatolewa kamili.
And not only that, not only giving, it is given as a complete amount.
Kama ni 60,000, maana yake 6,000, si sawa?
If it is 60,000, that means 6,000, yes, is for the Lord.
Ni ya Bwana. Ukitoa 5,000 utakaa unangoja baraka na hautaona, kwa sababu Biblia inatoa maelekezo.
If you give 5,000, you shall wait for blessings and you shall never see them. Because the Bible gives us instructions.
Kwa kama unataka kujifunza zaidi utatafuta huko, atakusaidia.
So if you want to learn more, you should look for the book.
Lakini Abraham alijua siri juu ya fungu la kumi.
But Abraham, he knew the mystery about the tithe.
Na fungu la kumi kiroho ni kama ambavyo unaona wewe unalipa TRA.
And the tithe in the spirit is like how you pay at TRA.
Ukitoa hela TRA
When you give your money to TRA, what do you expect?
unategemea nini? Maendeleo. Ni sawa si sawa?
You expect development, that that money is changed to become development.
Kwamba zile hela zinaenda kugeuzwa ndio zinakuletea barabara. Kwa hiyo kama wewe unangoja matokeo wakati haulipagi TRA,
So if you're waiting for results, while you never pay for TRA,
hauwezi kuona matokeo.
you shall never see results.
Kwa hiyo utakuwa unaendelea tu kunungunika, hii serikali bwana, hii serikali bwana.
So keep on murmuring. You say, this government, this government.
Ndivyo watu walivyo.
That's how people are.
Hawajui ya kwamba Mungu aliruhusu watu watoe fungu la kumi
They don't know that God allowed people to give their tithe
ili ufalme wake uzidi kujengwa.
in order for his kingdom to keep on being built.
Na kwa kadri ufalme wa Mungu unavyojengwa, na wewe unabarikiwa, na wewe unaenda pale Mungu anapotaka, na wewe unazifikia baraka za nani?
And as the kingdom of God is being built, you are also being blessed. You are also going where God wants you to go. You are also taking the blessings, the divine blessings.
Baraka za kimungu. Watu wanajifungamanisha kiumiliki na Ibrahim
People are connecting themselves in possession with Abraham through tithe.
kwa njia ya sehemu ya kumi. Tatu, kwa njia ya imani kuu.
Number 3, through a great faith.
Lazima uwe na imani kama Ibrahimu.
You must have faith like Abraham. Hear me?
Huwezi kumiliki kitu ambacho hujakiona.
You cannot possess something that you don't see.
Imani ni nini?
What is faith?
Ni uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
It is the assurance of things hoped for. It is the evidence of things not seen.
Yaani unaivaa imani ghafla, unaanza kuona kazi mpya.
That you cover yourself with faith and you start to see a new job.
Unavaa imani ghafla, unaanza kuona gorofa mpya.
You wear your faith. You start to see a new flat.
Unavaa imani ghafla, unaanza kuona ndoa yako.
You wear faith and you start to see your wedding.
Unavaa imani ghafla, unaanza kuona shule yako.
You wear faith and you start to see your school.
Unavaa imani kwanza.
You wear faith first.
Huwezi kumiliki mpaka umeamini.
You cannot possess until you believe.
Adui anachofanya huwa anaua imani.
What the enemy does, he kills faith.
Na moja ya alama amekulia imani ni nini?
And one of the signs that he has killed your faith is that the things that you used to see, you no longer see them.
Yale ulikuwa unayaona huyaoni tena. Ulikuwa unajiona mtumishi wa kimataifa,
You saw yourself as international minister,
lakini unamwambia Mungu sasa hivi nipe hata watu 100 tu,
but now you're saying, God, give me even 100 people.
wanatosha.
They're enough.
Mungu anasema hata hao 100 utawachora chini wabandue, huwapati.
God says you should not even get the 100 people.
Manake ni tafsiri ya kukosa imani.
That means you lack faith.
Ulikuwa unataka Mungu, unaona mambo makubwa.
You used to see great things.
Unaona nini?
What do you see?
Akasema naona ufito wa mlonzi.
He says, I see.
Akasema ndio, nami naliangalia neno langu nipate kulitimiza.
He says, yes. And now I look at my word so that I can fulfill it.
Kile unachoona kwa imani ndicho miliki yako.
What you see by faith is what you possess.
Chochote usichokiona hakitakuja.
Whatever you don't see shall not come.
What do you see?
Unaona nini?
What do you see where you are?
Unaona nini?
Na usibadilishwe eti kwa sababu unakutana na disappointment unageuza unachoona.
And do not be changed. Because you meet disappointments, you change what you see.
Sisi huwa tunaangalia mbele.
We always look forward.
Sema amina.
Say amen.
Tunaona pale, tunang'ang'ania pale tunapoona.
We see there. We hold on to what we see.
Tunaendelea kwenda namna hiyo.
We continue walking like that.
Tunagonga vidole, hatuangalii vidole, tunaendelea kuangalia pale pale.
We touch our feet. We continue see where we're seeing.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen.
Wanatutengua miguu, tunasema hata kwa uwete tutaendelea kwenda.
They broke our leg. And we say, even being lame, we shall walk.
Hatuachi kwenda, tunaendelea kwenda.
We shall walk. No.
Tunatembea hata kwa kutambaa.
We even walk by foot.
As long as we see forward.
Maadam tu tunaona mbele.
Woo! Biblia inasema Ibrahimu alipoziona ahadi za Mungu akaziamini, akahesabiwa kwake kuwa ni haki.
The Bible says, when Abraham saw the promises of God, he believed in them. He was counted in them that they are righteous.
Alipoziona akaamini, na Mungu akamhesabia kuwa ni haki.
When he saw them, he believed. And God counted them to be his right.
Unaona nini?
What do you see?
Asante, umeona.
Thank you, you have seen.
Je, unaamini unachoona?
Now, do you believe what you see?
Naamini, naamini ya kwamba mimi ni mtu mkuu, na ninaona ya kwamba mimi ni mtu mkuu.
And believe, I believe that I am a great man. And I see it, that I am a great man.
Sasa haijalishi watu wananiona nani, haijalishi watu wananisema namna gani, haijalishi watu wanajitahidi kunishusha chini namna gani, haijalishi wananifanyia vita namna gani, haijalishi wananichafua namna gani.
Now, it doesn't matter how people see me. It doesn't matter how people speak about me. It doesn't matter how people try to bring me down. It doesn't matter how they throw warfare. It doesn't matter how they identify me.
Oh, kila ninachoona ndio ninakitazama.
Whatever I see is what I look forward to.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen.
Mwambie jirani yako, hivi unachoona unakiamini?
Tell your neighbor, do you believe what you see?
Inawezekana kuna kitu umeona lakini usiamini.
It's possible that you have seen something, but you don't believe in it.
Mungu anakuonyesha kabisa wewe ni mwimbaji wa kimataifa lakini usiamini.
God shows you that you're an international singer, but you don't believe about it.
Mungu anakuonyesha wewe ni mtumishi wa kimataifa lakini usiamini.
God shows you that you're an international minister, but you don't believe.
Mungu anakusemesha wewe ni bilionea.
God is speaking to you that you're a billionaire.
Ukisikia ndani unasikia wewe ni bilionea, unaona mbele bilionea, lakini kama kuna mashaka ndani,
When you hear inside, you hear that you're a billionaire. You see forward that you're a billionaire. But it's like there's doubt inside of you.
nitakweje kweje, itawezekanaje wezekanaje?
How will it become? How is it going to be possible?
Hakikisha unachokiona unakiamini.
Make sure what you see, you believe in it.
Chochote unachokiona hakikisha unakiamini.
Whatever you see, make sure you believe in it.
Mungu alisema na wewe kwenye ndoto, alisema na wewe kwenye maono, alisema na wewe kwa neno la unabii.
God spoke to you through dreams. He spoke to you through a vision. He spoke to you through a prophetic word.
Umeandika hadi kwenye daftari, unaomba kila siku ukikiatamia.
He even wrote it in your book. You pray every day.
Nataka nikwambieje, hata kama unakwaa vidole, viambie vidole kunaenda kule, tukifika kule nitaganga majeraha yako, tukifika kule nitaganga majeraha yako.
I want to tell you, even if you're going to be stung, tell the feet that you are going somewhere. I am going to heal my wounds. When we reach, I'm going to heal my wounds. Easy.
Imani inafanya vitu viwezekane.
Faith makes things possible.
Vikishawezekana unaona ni rahisi, lakini kwa kweli haikuwa rahisi.
Once they are possible, you see that they're easy. But truly, they were not easy.
Yaani kuwa profesa haikuwa rahisi.
That to become a professor, it wasn't easy.
Niliamini, na nilipoamini nilianza michakato.
Yet I believed. And when I believed, I started to the process.
Saa zingine usingizi unakuja, unakwambia Fsiba lala kidogo, unaambia a a, hakuna kulala mpaka nakuwa profesa.
Other times you get sleep and tell you, Siba, sleep a little. And you say, I'm not sleeping until I become a professor.
Sasa ni profesa hapa.
Now today, she's a professor.
Maana yake ni nini?
What does it mean?
If you see anything and you don't believe it, is not counted to be yours.
Kama ukiona chochote na usikiamini, hakihesabiwi kuwa cha kwako.
Anything you saw and you don't believe it, it is not yours.
Chochote ambacho ulikiona na haukiamini, sio cha kwako.
We possess by faith.
Tunamiliki kwa imani.
Namshukuru sana Mungu kwa to establish me kazini, kunithibitisha.
Sawa.
Mimi ni mhasibu, ni certified public accountant na ni finance manager kwenye one of the organization ya multinational ambayo sitaitaja.
Sawa kabisa.
Nilishuhudia mwaka jana hapa mwezi wa 4 kuwa nimepata kazi mpya na nafikiri mnakumbuka. Nilivyoenda kuanza ile kazi, ndio nataka nijenge ushuhuda wangu hapo. Nilivyoenda kuanza ile kazi haikuwa rahisi. Zile ni nafasi ambazo Watanzania huwa hawazishiki. Naomba nirudie. Hiyo nafasi katika kampuni kama zile ni nafasi ambazo Watanzania huwa hawazikali. Talk less of being a woman. Lakini Mtanzania hakali zile nafasi. Na aliyekuwa ametoka pale alikuwa ni Muhindi. Yaani kuna wawekezaji wanawaamini wa Kenya, Wahindi kwenye nafasi kama zile. Mimi kwa neema ya madhabahu hii nikapata ile nafasi.
Shangilie Yesu kwa makofi mazuri sana.
Celebrate Jesus.
Nilipoanza ile kazi haikuwa rahisi, maana yule aliyekuwa ameachia kile kiti hakuachia kwa kupenda. Taasisi ilikuwa, kwa hiyo akapata nafasi nyingine pale pakabaki wazi, ndio nikapata ile nafasi. Kwa hiyo alikuwa amekaa kwenye nafasi yake, lakini anafanya kazi zake na za kwangu. Ripoti anatoa za hadi za kwangu.
Sasa mimi mwanzo sasa nilikuwa najiambia huyu jamaa asinimpige tu show moja niende immigration nimtoe Tanzania. Nikiwaza hivyo narudi kwenye madhabahu, nakumbuka mafundisho baba amefundisha unyenyekevu, unyenyekevu. Ndani yangu nikawa nasikia Roho Mtakatifu akanifundisha, akaniambia utamheshimu, utamuaddress kama bosi wako japokuwa mko level moja, na utanyamaza na kunyenyekea kwake. Japokuwa anachokifanya sio haki, utakubali kuonewa kwa ajili ya utukufu wangu. Nikakaa kimya. Yule mtu alikuwa anafanya zile kazi zangu, anatuma ripoti. Kumbuka sasa, mabosi zangu mimi ni Wahindi wenzake wako Dubai. Napataje access ya Wahindi ambao tayari yeye ana access nao kwa miaka 9 amekuwa akifanya nao kazi? Kwa hiyo nilikuwa mpole sana na Mungu alinisaidia. Akaendelea na ile kazi. Mwaka jana mwezi wa 8 akaja one of the director, yani mmoja wa shareholder, mmoja wapo wamiliki wa taasisi, ni akaitembelea taasisi yetu. Katika board meeting akauliza, mimi sijawahi kusema chochote, akamuuliza, you keep sending two reports, why? Yani akamuuliza yule bwana, kwa nini unatuma ripoti mbili? Yule bwana akawa hana maelezo, hana cha kujitetea. Tulivyotoka pale kwenye kile kikao, mwenyewe akanipa handover, akanikabidhi deski langu. Kwa hiyo toka nilivyoanza mwezi wa 4 mpaka mwezi wa 10 nilikuwa nakaa kama pambo tu ofisini.
It is very good.
Imagine, na subordinates wanakuja wanakuona tu, yani sasa wafanyeje? Bado ana operate deski langu. Lakini baada ya hapo alinikabidhi kila kitu. Sasa ikabaki mimi na connect vipi na Wahindi kule Dubai ambao ni mabosi zangu, wanapitia kwake kunipa mimi taarifa. Yaani wanataka nifanye chochote, wanamwambia hayupo kwenye hiyo kazi, wanamwambia yeye aniambie. Kwa hiyo nikavumilia vizuri tu, lakini with time Mungu akaninulia huko huko Dubai Muhindi alio juu ya hao wengine, akawa anani address yeye sasa. Ikawa yule mtu kule Dubai ananitumia message, akatafuta namba yangu, ananitumia message WhatsApp, "Lilian, send report before time." Yaani ananipa vitu ambavyo ananiambia, ananitonya taarifa za kufanya. Baada ya hapo yani sasa hivi hakuna mtu Dubai ambaye anijui, hakuna bosi ambaye hawasiliani na mimi. Kwa hiyo pamoja na kuwa ni Mtanzania tena mwanamke, nimekubalika, nimeaminika, nimepata, nimethibitishwa, yani ninatawala kwenye kiti changu. Namshukuru Mungu sana. Shukrani yangu ya nne, ninamshukuru Mungu kwa kunipa gari jipya. Nimekuja kushuhudia sio kwa sababu ya gari na sio kwa sababu yani gari nishawahi kuwa nalo, lakini naomba nikwambie, kupata hii gari kwangu Mungu amenivusha mipaka ya kifamilia. Mimi huko nilikotoka kwetu, naomba unisikilize, kwetu watu hawamiliki vitu vizuri, na sio kwamba hawana hela, sio kwamba hawapati fedha, wanapata, lakini hakuna. Upande wa mama yangu mimi ndio wa kwanza kununua gari. Sio kwamba sikuwahi kuwa na hela. Niseme kidogo, mwaka 2014 15 mimi nilikuwa na almost milioni 100 mia ngapi kwenye gari, lakini sikuwahi kununua gari hata la milioni 10, hata la milioni 5. Hii gari nilivyoipata hapo unavyoiona, sina hata 100 niliyoweka kwenye hiyo gari. Hiyo gari nilivyofika, nilivyoripoti kazini kwangu nilikuwa na kile nakijua kile kialteza changu kile. Nilivyoripoti kazini kwangu, bosi wangu akaiangalia, wakaniuliza, ndio gari pekee ulionayo? Nikamwambia ndio. Wakaniambia tunaomba unapaki kule nyuma.
Ehe.
Wakarudi mara ya pili uongozi, ndio gari pekee ulionayo? Nikamwambia sina gari nyingine, ndio hiyo nilionayo. Wakaniambia wewe inabidi ununuliwe gari na ofisi. Nilidhani wananitania. Mwaka nilipomaliza sasa mwaka wa kazi mwezi huu wa 4 ndio nikaanza sasa mwaka mwingine. Nikashangaa naulizwa dokumenti zangu sijui NIDA nini nini, gari imeagizwa sijatoa hata 100, imefika imefanywa clearance kila kitu, mimi nimekabidhiwa funguo tairi mpya, service kila kitu, sijatoa hata shilingi 1000 yangu kwenye hiyo gari.
Huyo ndio inaitwa kibali cha Mungu aliye hai, ni zaidi ya kibali cha wanadamu.
God.
Huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake iliyopo Goba Center, Dar es Salaam, chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshuan, wanakukaribisha katika ibada mbalimbali. Siku ya Ijumaa ni saa 10 kamili jioni na Jumapili ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea. Ili kufika katika huduma ya RGCM popote pale unapotokea katika jiji la Dar es Salaam, panda daladala zinazoelekea Goba na ushuke kituo cha Goba Center. Unaweza kufuatilia ibada zetu kupitia YouTube akaunti ya RGC Ministry. Kwa mawasiliano tumia namba 0764711544. Karibu katika huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake, ambapo wengi hufunguliwa na kuponywa.
Receive your sight.
Pokea kuona.
Macho ya rohoni yanafunguliwa.
The spiritual eyes
It is a time